الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 8 ya mwezi wa Safar mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na Maarij al-Qabul بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد. يقول الحافظ حكمي رحمه الله تعالى: القرآن ليس بمفترى كما قاله كفار قريش وغيرهم. Qurani haikuzuliwa kama walivyosema Makuraish na wengineo. Qala walaysa bimuftara, haikuwa Qurani ni yenye kuzuliwa. Ay walaysa alquranu bimuftaran kama qalahu kuffaru Quraish wa ghayruhum min a'da'i llahi ta'ala, haythu qalu fihi in hadha illa sihrun yu'thar. Qurani si yenye kuzuliwa kama walivyosema Makuraish, makafiri wa Makuraish na wengineo katika maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati waliposema in hadha illa sihrun yu'thar, haikuwa hii Qurani isipokuwa uchawi ulionukuliwa. Waqalu in hadha illa ifkun iftarah wa aanahu alayhi qaumun akharun, haikuwa hii Qurani isipokuwa ni ifkun, ni urongo uliozuliwa. Waqalu asatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Pia walisema hivyo kwamba Qurani ni ngano za watu wa kale. Wayaquluna innama yuallimuhu bashar, pia wasema hakuna vingine ni watu wanaomfundisha Muhammad maneno haya. Waqalu shi'run, pia wakasema Qur'an ni mashairi. Waqalu kihana, wakasema ni ukuhani. Waqalu in hadha illa ikhtilaq, pia wakasema haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni urongo. Waqalu law nasha'u laqulna mithla hadha, pia wakasema lau tungetaka tungesema mfano wa maneno haya, mfano wa hii Qur'an. Wa ghairu dhalik min muftarayatihim wa ifkihim, na wakasema maneno yasiyokuwa hayo katika uzushi wao na urongo wao makafiri. Wa kullu dhalika innama qaluhu inadan wa mukabara, yote hayo wameyasema kwa inadi na kwa kibri. Qala ta'ala wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wamekanusha hayo lakini nafsi zao zina yakini, nafsi zao zina uhakika wa kwamba Qur'an ni maneno ya Allah, lakini wanapinga dhulman wa uluwa, kwa dhulma na kwa kibri. Qala waqad kashafa Allahu ta'ala shubahahum, Allah subhanahu wa ta'ala amevumbua shubha zao. Wa adhadha hujajahum, akavunja vunja hoja zao. Wabahatahum wa qata'ahum wa fadhahahum ala ruusi al-ashhad, akawafedhehesha Allah subhanahu wa ta'ala mbele za watu. Wabayana ajzahum, na kuweka wazi kushindwa kwao. Wakashafa uwarahum, na kubainisha aibu zao. Fi jamii man tahalu, katika yote walioinasibishia Qur'ani. Faqala ta'ala liman qala in hadha illa sihrun yuthar in hadha illa qawlul bashar, qala Allahu ta'ala sauslihi saqar, nitamtia katika moto wa saqar. Wama adraka ma saqar, ni lipi lililokujulisha ni ipi hiyo saqar? La tubqi wala tadhar, Saqar, moto huo haubakishi wala hauachi kitu. Lawahatun lilbashar, Ni wenye kuchubua ngozi. Alaiha 19, juu yake kuna wasimamizi wa moto huo malaika 19. Suratul Mudaththir ila akhiril ayat. Waqala ta'ala waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarah wa a'anahu alayhi qaumun akharin, walisema makafiri haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni urongo ameuzusha Muhammad. Wa aanahu alayhi qaumun akharun, wakamsaidia watu wengine. Faradda Allahu alayhim biqawlihi, Allah subhanahu wa ta'ala akawarudi kwa kusema faqad ja'u dhulman wa zura, wameleta dhulma na zuran na urongo. Waqalu asatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, wakasema kwamba Qur'ani ni ngano za watu wa kale, ameiandika hii Muhammad. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, anapewa imla kwa Qur'ani hii asubuhi na jioni. Faradda Allahu ta'ala dhalika alayhim biqawlihi qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, sema ameiteremsha Qur'ani yule anayejua siri mbinguni na ardhini. Innahu kana ghafuran rahima, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha mwingi wa huruma. Waqala ta'ala wa idha baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar, tukibadilisha aya mahali pa aya nyingine, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi haya anayoyateremsha maneno yake. Qalu, wakasema innama anta muftar, hakuna vingine, wewe ndiye unaoyazusha maneno haya. Faradda Allahu dhalika alayhim biqawlihi azza wa jalla bal aktharuhum la ya'lamun, bali wengi, lakini wengi wao hawajui. Qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbika bilhaqqi, waambie ameiteremsha Qur'ani Jibrili kutoka kwa Mola wako kwa haki. Liyuthabbita alladhina amanu, ili awape thabati waumini. Wa hudan wa bushra lilmuslimin, na Qur'an ni mwongozo na ni bishara, habari za furaha kwa Waislamu. Wa bushra lilmuslimin. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu bashar, anasema tunajua kwamba wao wanasema hakuna vingine anayemfundisha Qur'ani ni watu wanaomfundisha maneno haya. Qala almufassirun innal mushrikina yushiruna bihadha ila rajulin a'jamiyyin kana baina adhhurihim ghulamun li ba'dhi butuni quraishin qila ismuhu Bal'am wa qila Ya'ish wa qila Aish wa qila Jabr. Wanasema mufassirun, washirikina wanamwashiria mtu ambaye si Mwarabu, wakisema innama yuallimuhu bashar, anamfundisha Qur'ani mtu, wanamkusudia mtu ambaye si Mwarabu, ambaye kana baina adhurim, alikuwa baina yao, ghulamun li ba'dhi butuni Quraishin, kijana wa baadhi ya makabila ya Makuraish. Inasema jina lake ni Bal'am, pia inasema jina lake ni Yaish, pia inasema jina lake ni Aish, na inasema jina lake ni Jabir. Waqila Yasar waqila ghairu dhalik, pia inasema jina lake ni Yasar na pia inasema yasiyokuwa hayo katika majina. Warubama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yajlisu ilayhi wa yukallimuhu ba'dha shay, na huenda akawa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anakaa kwake na kumfundisha baadhi ya mambo na kumsemesha baadhi ya mambo na kumwambia. Faradda Allahu azza wa jalla alaihim dhalika liftiraa, Allah subhanahu wa ta'ala akaurudi uongo huo biqaulihi ta'ala lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin, lugha ya huyo ambaye yulhiduna ilayhi, wanapotoka kwake, Wanamtegemea na kumnasibishia hii Qur'ani, lugha yake ni ajami, sio Kiarabu. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, na hii Qur'ani ni lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Ay fa kaifa yata'allamu man jaa bihadha alquran fi fasahatihi wa balaghatihi wa maanihi tamma ashamila allati hiya akmalu min maani kulli kitabin. Vipi atajifundisha mtu aliyeleta hii Qur'ani kwa ufasaha wake na balagha yake na maana yake kamili yanayokusanya kila ukamilifu katika maana ya kila kitabu. Nazala ala bani Israil, kaifa yataallamu min rajulin ajamiyin, vipi atajifunza kutokana na mtu ambaye si Mwarabu? La yaqulu hadha man lahu adna masakatin min aqli, hawezi kusema maneno haya mtu ambaye ana uchache tu wa akili, hawezi kusema hivyo kwamba Muhammad amefundishwa na mtu ambaye hata hajui Kiarabu. Waqala fi raddi qawlihim shi'run wa kahana, Allah akasema katika kurudi kauli zao kwamba Quran ni mashairi, Quran ni ukuhani. Qala ta'ala wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, hatujamfundisha Muhammad mashairi wala haitakikani kwake kujua mashairi. In huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni dhikri, ni dhikri na ni Qur'ani yenye kubainisha kila kitu. Liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin, ili mkhofishe yule aliyekuwa hai na kuthibitisha kauli ya kuadhibiwa makafir. Waqala ta'ala fadhakkir fama anta bini'mati rabbika bikahinin wala majnun, kumbusha watu hukuwa wewe kwa neema za Mola wako hukuwa ni kuhani wala mwenda wazimu. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raiba almanun qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun am yaquluna taqawwalah bal la yu'minun. Wa qala ta'ala wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Haikuwa Qur'ani ni maneno ya mshairi, ni wachache, ni uchache zaidi kuamini kwenu. Wala haikuwa Qur'ani ni maneno ya kuhani, qalilan ma tadhakkarun, ni uchache sana wa kukumbuka kwenu. Tanzilun min rabbil alamin, Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin, lau Muhammad angetuzulia baadhi ya maneno tu katika Qur'ani ingekuwa ni yake, la akhadhna minhu bil yamin, tungemkamata kwa mkono wa kulia. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tukamkata ule mshipa wa roho. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yoyote katika nyinyi ambao wataweza kumzuia na adhabu hiyo. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, na Qur'ani ni maonyo kwa wenye kumcha Allah. Ila akhiri alayat. Wa qala ta'ala liman qala in hadha illa ikhtilaq aunzila alayhi dhikru min bainina faradda Allahu ta'ala dhalika alayhim biqawlihi azza wa jalla bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yadhuqu adhab am indahum khazainu rahmati rabbika alazizil wahhab, au ziko kwao hazina za rehma ya Mola wako mwenye nguvu mwenye kutoa. Waradda alayhim ta'ala fi qawlihim law nasha'u laqulna mithla hadha. Allah aliwarudi makafiri waliosema lau tungetaka tungesema maneno kama hii Qur'ani, akawarudi biqaulihi ta'ala qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira Waambie lau wangekusanyika majini na watu wote kwamba walete maneno kama hii Quran, la yatuna bimithli, wasingeweza kuleta maneno kama hii Qurani, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, lau wangekuwa wanasaidiana baadhi yao kuwasaidia wengine pia wasingeweza. Waqad tahaddahum ta'ala ala an ya'tu bimithlihi au bi'ashri suwarin min mithlihi au bisuratin min mithlihi fa'ajazu an dhalika kullihi wa bana kadhibuhum. Allah azza wa jalla aliwafanyia tahaddi makafiri kwamba wanaweza kuleta mfano wake au kuleta sura 10 mfano wake, mfano wa Qur'ani, au sura moja tu mfano wa Qur'ani. Fa'ajazu an dhalika kullihi, wakashindwa hayo yote. Wabana kadhibuhum, ukadhihiri uongo wao. Qala Allahu azza wa jalla, am yaquluna taqawwala bal la yu'minun falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, na walete maneno kama Qur'ani wakiwa ni wa kweli. Waqala ta'ala wa taqaddasa, am yaquluna iftarah, au wanasema Qur'ani kwamba mtume ameizusha. Qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, waambie leteni sura 10 kama Qur'ani, muftarayatin, mlizozizua nyinyi. Wad'u man istata'tum min duni, waiteni mnaowaweza badali ya Allah, min duni llah in kuntum sadiqin. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah wa an la ilaha illa huwa fahal antum muslimun. Wasipokubali hilo basi jueni kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu ya Allah na kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Fahal antum muslimun, je, nyinyi ni wenye kujisalimisha kwa Allah? Waqala ta'ala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi mnashaka na haya aliyomteremshia Allah mja wake Muhammad, basi leteni sura moja tu kama Qur'ani, halafu waiteni mashuhuda wenu badali ya Allah mkiwa nyinyi ni wa kweli. Fa in lam taf'alu, msipofanya hivyo, wala ntafalu, wala hamtaweza kufanya, fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto umeandaliwa makafiri. Qala al-Allama Hafidh bin Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala, fa'ajazu an dhalika kullihi, wakashindwa makafiri na hayo yote ya kuleta sura 10 kama Qur'ani, ya kuleta sura moja kama Qur'ani, ya kuleta hata aya moja kama Qur'ani, yote hayo wakashindwa. Walam yatma'u fi shay'in minhu ma'a annahum fuhulul lugha, wakashindwa, hawakuwa na tamaa ya lolote katika hayo, pamoja na kwamba wao ndio madume wa lugha ya Kiarabu, wa fursanul fasaha, na ndio mafarasi ya ufasaha, wa ahlul balagha, na ni watu wa balagha, wa a'lamu nnasi binathri lkalami wa nadhmihi wa hajzihi wa rijzihi, na wao ndio wajuzi zaidi kuliko watu wengine kwa maneno ya Qur'ani na utungo wa Qur'ani na sauti yake na sihrihi, rijzihi, wasiwasi wake. Ma shiddati muanadatihim lirasulillahi sallam wa ma jaa bihi, pamoja na ukubwa wa inadi yao kwa mtume wa Allah sallam na aliyoyaleta, wa hirsihim ala muaradatihi bikulli mumkin, wa hirsihim, na kufanya pupa kwao la kumpinga Muhammad kwa kila linalowezekana. Walakin jaahum ma la qibala lahum bihi wa atahum ma la yutiqun, lakini amewaletea jambo ambalo hawaliwezi, Akawaletea jambo ambalo hawawezi kuleta kama jambo hili. Kalamu dhil malakuti wal jabarut, maneno ya mwenye ufalme, maneno ya mwenye kibri, maneno ya mwenye nguvu. Wal azamati wal kibriyai wal izzati wal jalali wal kamal, rabbil ardi was samai wa rabbil akhirati wal ula, mola wa ardhi na mbingu, mola wa akhira na dunia. Man lahu al asmaul husna was sifatul ula wal mathalul a'la, maneno ya ambaye ana majina mazuri na sifa tukufu. Wal mathalul a'la, na mfano wa juu. Alladhi la samia lahu wala kufa lahu, ambaye hana somo yake wala hana mwenye kufanana naye. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Qala falamma ra'aw wujuha ijazihi, falamma ra'aw wujuha ijazihi wa ijazihi wa mabanihi alkamila wa maanihi alshamila wa ikhbarahu 'anil umami almadiya wal ghuyubi almustaqbala wal ahkami alwaqi'a, walipoona njia za ijazi yake Qur'ani na kwamba hakuna anayeweza kuleta mfano wake, ijazihi wa mabanihi alkamila, na majengo yake yaliyo kamili, wa maanihi shamila, na maana yake yanayokusanya, wa ikhbarahu anil umami almadhiya, na kuelezea Qur'ani umma zilizopita, walghuyubi almustaqbala, na siri zijazo, wal ahkami alwaqi'a, na hukumu zilizotokea katika Qur'ani, wa naba'il wa'di wal wa'id, na habari za ahadi za Allah na makamio ya Allah ya adhabu, watarghibi watarhib, na kupendekesha kheri na kutahadharisha na shari, watahdid, na kutisha na adhabu yake, wa ghairi dhalika, na mengineo, ala akmali wajhin, kwa njia kamilifu zaidi, wa awdahi bayanin, na bayana ya wazi sana, wa a'la qasasin wa a'dhami burhan, na visa na dalili kubwa. Alimu annahu laysa bikalami almakhluqin, wakajua kwamba Qur'ani si maneno ya viumbe, wala yushbihu kalama almakhluqin, wala Qur'ani haifanani na maneno ya viumbe. Wa alimu annahu alhaqu, wakajua kwamba Qur'ani ni haki. Wa innama ramauhu bilifki walbuhtan biqawlihim kahinun sha'irun majnunun wa ghayru dhalik, innama huwa mukabaratun wa inad. Walimsingizia mtume kwa urongo kwa maneno yao kwamba ni kuhani, mshairi, mwenda wazimu na maneno yasiyokuwa hayo. Hiyo wamefanya hivyo kwa kibri tu na inadi. Ma'al i'tirafi bidhalika fima bainahum, pamoja na kukiri hayo kwamba Muhammad maneno haya ni ya Allah si ya Muhammad, pamoja na kukiri hayo fima bainahum, baina yao, kama taqaddama anil Walid wa Utbata ibn Abi Jahlin qabbahumullah wa ghairihim, na wengineo. Walau kana taqawwalahu kama za'amu hum lastata'u mu'aradatahu wa lam yanqati'u an muqawamatihi li'annahum arabun fusaha'u mithluhu. Lau ingekuwa Qur'ani ameizua Muhammad kama wanavyodai wao, lastata'u mu'aradatahu, wangeweza kumpinga. Walam yanqati'u an muqawamatihi, wala wasingewacha kumzuia. Liannahum arabun fusaha'u mithluhu, sababu wao Makuraish ni Waarabu tena wana fasaha kama Mtume. Arafu arifuna biwujuhi albalaghati kulliha la yajhaluna minha shay'a. Makuraish wanajua njia za ufasaha zote, sio wajinga katika masala ya lugha, lakini hivyo hivyo hawakuweza kuleta maneno kama Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Lamma adalu ila almukabara watabajjuhi bilqawl duna alfi'li alladhi huwa amqatu shay'in 'inda aluqala walakinahu kalamu rabbil alamin nazala bihi arruhu alaminu ala qalbi Muhammadin khatamil mursalin wa sayyidi waladi adama ajma'in hudan wa bushra lilmuslimin. Walipokwenda kwenye kibri, watabajuhi bilqauli duna alfi'l, na kibri cha maneno bila vitendo ambavyo ni amqatu shay'in inda aluqala, vitendo ambavyo vinaudhi zaidi kwa wenye akili. Walakinahu kalamu rabbil alamin, lakini Quran ni maneno ya Mola wa viumbe vyote. Nazala bihi ruhul amin, ameiteremsha Qurani Jibril ala qalbi Muhammadin, kwa moyo wa Muhammad, khatamil mursalin, mtume wa mwisho, wa sayyidi waladi adama ajma'in, hudan wa bushra lilmuslimin, kuwa ni mwongozo na ni furaha kwa Waislamu, wa tibyana likulli shay, na ni kubainisha kila kitu, Qur'ani inayobainisha kila kitu, wa tafsila kulli shay, na ni upambanuzi wa kila jambo, wa dhikra lilmu'minin, na ni maonyo kwa waumini. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, batil haiingii katika Qur'ani mbele yake wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamid, Qur'an ni uteremsho kutokana na mwenye hikma mwenye kusifiwa. Fala yati mubtilun bishubha illa wa fihi izhaqu batilihi wa kashfu shubhatihi wa idhadu hujjatihi, hakuna yoyote mwenye kubatilisha anayeweza kuleta shubha isipokuwa fihi izhaqu batilihi, ndani ya Quran kuna kuvunjavunja batili yake na kuweka wazi shubha yake, wa idhadu hujjatihi, na kuvunjavunja hoja zake. Kama huwa maalumun inda man arafa mawaqi'a an-nuzul, kama hilo linalojulikana kwa anayejua sehemu za kushukia. Wayakfika fi dhalika qaulu Allahi azza wa jalla, wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira, hawakuletei mfano wote isipokuwa sisi tunakuja na haki, wa ahsana tafsira, na tafsiri nzuri zaidi. Alquranu yuhfadhu bilqalbi wa yutla billisan, Qurani inahifadhiwa katika moyo na husomwa kwa ulimi. Wa yusmau bil adhani wa yundharu ilayhi bil absari wa yuktabu khattuhu bil aidi. Qurani inasikiwa kwa masikio na inaangaliwa kwa macho na maandishi yake yanaandikwa kwa mikono. Yuhfadhu bilqalbi wa billisani yutla kama yusmau bil adhani. Qurani inahifadhiwa kwa moyo na inasomwa kwa ulimi. Wa billisani yutla, na husomwa kwa ulimi. Kama yusmau bil adhani, kama inavyosikiliwa Qurani kwa masikio. Kadha bil absari ilayhi yundharu, vile vile inaangaliwa kwa macho. Wa bil ayadi khattuhu yusattaru, na kwa mikono maandishi yake yanaandikwa. Wa kullu dhi makhluqatin haqiqa duna kalami bari'il khaliqa, na kila kiumbe. Wa kullu dhi makhluqatun haqiqa, na kila kitu kimeumbwa kwa uhakika isipokuwa maneno ya Allah muumbaji wa kila kitu hayakuumbwa. Wa kullu dhi makhluqatun haqiqa duna kalami bari'il haqiqa, kila kitu kimeumbwa kwa uhakika isipokuwa maneno ya Allah hayakuumbwa. Jalat sifatu rabbina arrahmani an wasfiha bilkhalqi walhidithani, zimetukuka sifa za Mola wetu Arrahman na kusifiwa kwake na viumbe. Walhidithani, fasautu walalhanu sautu lqari lakinnama almatluu qaulu lbari. Sauti ni sauti za msomaji. Mtu anayesoma Qur'ani sauti yake ni ya huyo msomaji.
Fasautu wal alhanu sautu lqari, sauti zile na ghani yake, kughani kwake ni sauti ya msomaji, lakini almatluu, kinachosomwa, qaulul bari, ni maneno ya Allah muumbaji wa vitu vyote. Ma qalahu la yaqbalu tabdila kalla wala asdaqu minhu qila, aliyoyasema Allah hayakubali kubadilishwa. Maneno ya Allah la yaqbalu tabdila, hayakubali kubadilishwa. Kalla wala asdaqa minhu qila, wala hakuna maneno ya kweli sana kuliko maneno ya Allah azza wa jalla. Ma qalahu la yaqbalu tabdila kalla wala asdaqu minhu qila, wa man asdaqu min Allahi qila. Yuhfadhu bilqalbi, yuhfadhu bilbinai bilmaf'ul, bilbinai lilmaf'ul, ay alquranu, Qurani inahifadhiwa kwa moyo, kama qala tabaraka wa taala, nazala bihi ruhul aminu ala qalbik litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Qurani hii ameishukisha Jibril mwaminifu katika juu ya moyo wako ili uwe ni katika mitume wanaohofisha watu, bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Waqala ta'ala, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma wama yajhadu biayatina illa adh-dhalimun. Bali hiyo Qur'ani ni aya zilizo wazi, ziko katika vifua vya waliopewa ilmu. Wama yajhadu biayatina illa adh-dhalimun, hakuna anayepinga aya zetu isipokuwa madhalim. Waqala sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha tutakufundisha Qur'ani na hutasahau. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sanuqri'uka fala tansa, tutakufundisha Qur'ani na hutasahau. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab, mtu ambaye hakuna katika moyo wake kitu chochote katika Qur'ani ni kama nyumba mbovu. Inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab. Qala Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'than wa hum dhawu adadin fastaqra'ahum fastaqra'a kulla rajulin minhum. Mtume sallam alipeleka watu na wao ni wenye idadi kubwa ya watu masahaba. Fastaqra'ahum, akawaambia wasome. Fastaqra'a kulla rajulin minhum, akamtaka asome kila mmoja katika masahaba hao, yani ma maahu min alquran, asome ile aliyonayo katika Quran aliyohifadhi. Faata ala rajulin min ahdathihim sinnan, akamfuata mtu mmoja ambaye ndiye mdogo wao kwa umri. Faqala ma ma'aka ya fulan, una nini wewe fulani, yani sura gani ulizohifadhi ewe fulani? Faqala ma'i kadha wa kadha wa suratul Baqara, nina sura kadha na kadha na pia suratul Baqara. Faqala ama'aka suratul Baqara, je, unayo suratul Baqara umehifadhi? Qala na'am. Qala dhhab fa anta amiru, nenda wewe ndio amiri wao. Kama suratul Baqara pia umehifadhi aya 286 umezihifadhi, fa anta amiru, wewe ndio amiri wao. Fadla hii ni kuonesha fadla za hufadh waliohifadhi Qur'ani kuliko sisi tusiohifadhi. Wana fadla kubwa waliohifadhi Qur'ani kuliko wasiohifadhi. Kwa Mtume akamwambia idhhab fa anta amirum, wewe ndio amiri wao waliohifadhi suratul Baqara.
Faqala rajulun min ashrafihim, akasema mtu mmoja katika watukufu wao, wallahi ma mana'ani an ataallama al-Baqara, na hapa kwa Allah halijanizuia kujifundisha Suratul Baqara illa khashyata alla aquma biha, isipokuwa kwa kuogopa kutotekeleza yaliyomo katika sura hiyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taallamu alqur'ana waqra'uhu, jifundisheni Quran na muisome. Fa inna mathala alqur'ani liman ta'allamahu faqara'ahu wa qama bihi kamathali jirabin mahshuwin miskan yafuhu rihuhu fi kulli makan, mfano wa Qur'ani kwa mwenye kujifundisha Qur'ani akaisoma akatekeleza yaliyomo ni kama mfano wa chombo kilichojazwa miski, harufu nzuri sana. Yafuhu rihuhu fi kulli makan, harufu yake inasambaa kila mahali. Wa mathalu man taallamahu fayarqudu, na mfano mwenye kujifundisha Qur'ani akalala akawa hafundishi. Wa huwa fi jawfihi, wakati Qur'ani iko ndani ya moyo wake. Kamathali jirabin ukiya ala miskin, ni kama mfano wa chombo hicho kilichofungiwa hiyo miski, harufu haitoki. Qala Tirmidhi hadha hadithun hasanun. Kwa hiyo mtu akisoma Qur'ani akijua Qur'ani atakiwa aifundishe. Mtu anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani akaijua na akaifundisha. Kwa hadithi hizi zina himiza hiyo kujifundisha Qur'ani na kuisoma vizuri Qur'ani, lakini pia kuwafundisha Waislamu Qur'ani. Lakini Waislamu wengi hawako tayari jambo hili la kufundishwa hili wakajua Qur'ani. Waislamu wengi hawako tayari, maana Qur'ani hii mambo ya kufundishwa ni ya watoto hii. Watoto ndio wanakwenda madrasa, lakini mimi nina ndevu nyeupe, sasa nikae nifundishe Qur'ani. Waislamu wengi wako hivyo. Ndio hizi durusi watu wakawa ikasije Qur'ani, umkae mtu umfundishe Qur'ani, soma hapa alif ba ta tha, atabaki hivyo hivyo, hajui kusoma. Ameshaamua hivyo, ende kwa Allah na hajui kusoma Qur'ani. Wengi wapo hivyo, wengi wapo Waislamu hao. Haya, wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yardah, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.